Jina langu naitwa Wajina. Asante wewe ambaye unaendelea kufuatilia Heri TV Online Together. Na hapa leo niko na wanachama wa CGM kutoka katika kanisa la EAGT Beroya, na huyu hapa ni mwenyekiti wa CGM.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu ninaitwa Amani Eliabu Kuyeko, ni mwenyekiti wa CGM ndani ya kanisa la EAGT Beroya. Tunapozungumza CGM tuna maana ya Christ Gospel Messengers, yaani wajumbe wa Injili ya Kristo. Idara hii ni idara ambayo inahusika kuwalea vijana kihuduma kwa upande wa kiroho lakini pia hata kimwili. Kwa ni idara ambayo ipo ndani ya kanisa la EAGT Tanzania, na hapa kwetu mimi ndio mwenyekiti wa idara hii ya CGM ndani ya kanisa la EAGT Beroya.
Kuna vitu gani ambavyo mnajishughulisha navyo ndani ya CGM?
Ndani ya CGM kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana katika idara yetu hii ya vijana. Kwanza kabisa tunahusika kuwalea vijana, tunazilea huduma zao, karama, lakini pia pamoja na vipawa ambavyo Mungu amewazawadia wao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini pia tunawalea kimaadili, kuishi vizuri na jamii, kuwafundisha namna gani ya kufanya kazi na kujiingizia kipato. Kwa viko vitu vingi ambavyo vinapatikana ndani ya idara yetu ya vijana ndani ya kanisa letu la EAGT.
Na mna aina ngapi za shughuli ambazo mnajishughulisha nazo ndani ya CGM?
Ziko shughuli nyingi sana ambazo tunafanya ndani ya kanisa ama ndani ya idara yetu ya vijana. Ziko nyingi. Tunayo miradi mbalimbali ambayo tunaiendeleza kwa namna ya kujiingizia kipato, lakini pia kuwa na somo la vitendo la vijana, namna gani ya kuwafundisha jinsi ya kupata pesa. Kwa hiyo viko vitu vingi sana ndani ya idara yetu ya vijana ambavyo tunajishughulisha navyo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tunawalea vijana katika maadili ya kusimama kama viongozi waadilifu ndani na nje ya kanisa.
Mkiwa wenye malengo mazuri kabisa ndani ya CGM, bila shaka kuna vitu tofauti ambavyo mnavifanya ambavyo viko katika jamii inayotuzunguka. Ni vitu gani?
Viko vitu vingi ambavyo tunavifanya kama idara ya vijana, lakini pia kama ambavyo ilivyo kauli mbiu yetu kwamba tuna nguvu, tuna neno na tumemshinda shetani. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tunafanya, na kama hivi leo tumetoka kupokea mbegu kutoka kwa Mr. Feluzi Mbaya kwa ajili ya kuanzisha sasa mradi wetu wa kilimo cha maharage ya mvua, ambapo tumekusudia kupanda maharage ya mvua ambapo tumepata shamba la ukubwa wa ekari 6 Nyakitonto, na hivi sasa tunakwenda kupanda, maana mbegu tayari tumepata. Lakini pia yote haya tunayafanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Kwa upande wa vipawa, likoje hili ndani ya CGM?
Tunapozungumza vipawa, tunazungumza zawadi ambayo Mungu au Yesu Kristo ameitoa kwa watu wake ili wamtumikie. Tunao waimbaji wazuri ndani ya idara ya CGM. Kama hapa pembeni yangu yupo mtu anaitwa John David, ni mwimbaji mzuri, lakini pia tunaye Miss Edisa Milindi, naye pia ni mwimbaji mzuri. Tunaye hapa kijana anaitwa Biko Yohana, ni mpigaji mzuri wa drum pamoja na kinanda.
Naomba nizungumze na mwimbaji ndani ya kundi lenu. Unawezaje kutoa huduma nzuri ya uimbaji hasa ndani ya Kristo?
Kupitia chama hichi cha CGM kimeniboresha, kimenitunza, kimeniongoza na kimenifundisha kutoa jumbe ambazo zinamtukuza nani? Zinamtukuza Mungu. Kwa hiyo najivunia mimi kuwemo ndani ya CGM.
Watazamaji wangependa kufahamu kwamba mpaka sasa una nyimbo ngapi za injili ambazo tayari umeshazitoa?
Niseme tu kwamba sijatoa nyimbo rasmi, lakini na nyimbo 7 ambazo nimerekodi audio, na niwaombe tu watazamaji wanaotazama kipindi hichi cha Heri TV kwamba wategemee kitu kizuri, au niseme nyimbo nzuri za kumtukuza Mungu. Kadri siku zitavyokuja tutaweka online. Kwa hiyo tunahitaji watu kutoka nje ya kanisa na ndani ya kanisa watusapoti kwa ajili ya kufikia malengo ambayo tunayo.
Nakupa nafasi ya kurelease gospel moja, nataka uimbe watu waweze kukusikia.
Asante. Bwana umetamalaki, pokea sifa mbinguni na duniani, wewe umetawala, unayotenda maishani mwetu ni makuu sana, ninayo kila sababu ya kuimba wema wako.
Ninajishughulisha na Piga kinanda pamoja na ngoma. Namshukuru Mungu tu kwa kunipa hicho kipawa na karama cha upigaji.
Lakini pia yuko mwanadada hapa, tunaomba uzungumze neno moja kwa ajili ya watazamaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Edisa Milindi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia nalelewa kwenye idara ya CGM. Kwenye idara hii nimejifunza vitu ambavyo ni vingi, lakini pia idara hii imenilea kihuduma na imenifundisha namna ya kumtumikia Mungu na namna ya kuishi na jamii. Hivyo ninajivunia kuwa ndani ya idara hii. Ninawashauri hata vijana wengine ambao hawajapokea neema ya wokovu wamjue Mungu ili waingie kwenye idara hii, ina mambo mazuri. Yesu akubariki. Kama kawaida ya wanadamu watasimama kukuvunja moyo, wengine watasema kama watakavyoweza. Usiwasikilize, watakupoteza. Usiwasikilize, watakurudisha nyuma. Wakisema huwezi fanikiwa, msubiri Mungu, ana majibu ya kweli maishani mwako.
Aya, hao ni waimbaji ndani ya CGM. Nimalizie tu na mwenyekiti, kama una kitu ambacho unaweza kuzungumza labda utakuwa ukisahau.
Asante. Kwanza kabisa naomba niwashukuru wote watazamaji wa Heri TV Online Together, lakini pia kwa zaidi sana nimshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kutuokoa tungali vijana ili tumtumikie chini ya mchungaji mzuri sana baba yetu Geoffrey Mwaikambo Kabalibali. Tunamshukuru sana kwa yote ambayo baba anatulea, na hata sasa ni kwa msaada wake mkubwa hata sasa sisi tunaendelea kutembea ndani ya maisha ya wokovu tukimtumikia Mungu. Asanteni sana, tunawakaribisha sana kwenye idara yetu ya vijana. Kila siku ya Jumatatu saa 10 kamili jioni tunakutana vijana tukuzungumza na kujifunza yanayotuhusu sisi kama vijana. Lakini pia kila siku ya Jumatatu tunao mkesha unaoanza saa 3 kamili mpaka saa 8 ama saa 9 usiku. Yote haya ni kwa ajili ya namna gani ya kuleana kama vijana ili tuweze kumtumikia Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Okay, asante sana wewe ambaye unaendelea kuifuatilia hii hapa Heri TV Online Together. Hope kwamba utaendelea kuona vitu kem kem ukiendelea kucheki hii hapa, lakini usisahau kufollow account ambayo ni Heri TV.